Tena kwa mara nyingine, mara ya mwisho tulikutana tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu, tulizungumzia juu ya ugeni wetu ambao ulikuwa tunautazamia kuja. Ugeni umekuja, umekwisha. Sasa tuwape taarifa kilichotokea ni nini. Kwanza nitoe shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa namna ya pekee alivyoendesha vikao vyake kutoka kamati kuu, halmashauri kuu na mkutano mkuu wa taifa. Yeye mwenyewe akiwa mwenyekiti, lakini pia akiwa ni mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee aliendesha mkutano kwa staili ya aina yake, nasema ni staili ya kiwango cha uchumi wa kati. Imepita mizani ya viwango, kwa sababu huwezi ukaendesha mkutano mkuu kwa masaa 5. Ni tofauti na mazoea ambayo tuliyazoea huko nyuma, ambayo tulikuwa tunaweza kukaa mpaka masaa 8 au tukakesha. Kwa nasema ni staili ya aina yake. Lakini pili ni mshukuru Afande Inspector General Afande Simon Nyakoro Sirro kwa namna pekee ambavyo aliniwezesha kunipa nguvu ya na usimamizi mpaka kufika mahali tukafika, tukaondoka salama kwa wageni na wageni wetu. Tatu ni mshukuru mwenyekiti wetu wa mkoa Dr. Binilith Mahenge ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dodoma, ambaye yeye ametusimamia sisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambavyo tumeshirikiana navyo kwa hali na mali nyakati zote na wageni wetu wakaondoka salama. Lakini mwisho na nne ni washukuru wananchi wa Dodoma. Wananchi wa Dodoma na mkiwemo na waandishi wa habari wametusaidia kwa kiwango cha juu. Wananchi wenyewe wafanyabiashara wa hoteli, bar, guest house wametusaidia kwa kiwango kikubwa kwa kuwapokea wageni wakaondoka salama salimini, na hakuna mgeni yoyote katika nyumba zao au kwenye baa zao au kwenye hoteli zao aliyelalamikia huduma ambayo walikuwa wakiitoa. Na kipekee pia tuwashukuru, naweza kusema kwamba katika mikutano yote hiyo ambayo imefanyika, kwa maana ya kipindi chote cha mikutano kamati kuu, halmashauri kuu na mkutano mkuu wa taifa, hakuna mjumbe yoyote, narudia, hakuna mjumbe yoyote aliyefika kituo cha polisi au kunilalamikia kwamba amepata madhara ya kiuhalifu. Hata pochi kupotea haikuwepo. Kwa hiyo mnaweza kuona waandishi wa habari namna gani tulijipanga, namna gani vyombo vingine vimekaa tukashirikiana navyo, namna gani viwango vya mkutano pia vimewezesha hali ya kutokea. Lakini mwisho niwajulishe kwamba katika shughuli zetu tumekamata mhalifu ambaye jina lake anajulikana kwa jina la Frederick Anaclet Maximilian. Huyu ni miaka 38, mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam. Huyu tumemkamata na madawa mbalimbali ya sampuli 149. Haya ni madawa ya binadamu na yana nembo za MSD. Na wakati tunafanya mahojiano naye, yeye siye mfamasia wala hana taaluma yoyote ya udaktari, lakini zaidi yeye amesoma diploma ya utawala wa biashara, diploma in business administration. Sasa mnaweza kuangalia madawa alikuwa nayo hapa Dodoma, amekuja kuuza kwa ajili ya kuuzia, na pengine madhara yaliyoko kwenye hizi gari hatuwezi kujua. Madawa haya yanapaswa kuwa na mtu ambaye ana utaalamu wa kidaktari au amesomea mambo ya ufamasia, lakini angalia alikuwa kwenye mikono ya mtu ambaye kisheria hakupaswa kuwa nayo. Kwa kuwa hii taaluma ina watu wenyewe wanaoweza kuizungumzia, basi naye kaimu mganga mkuu wa mkoa Dr. Seseja afike azungumze hapa ili naye muweze kupata ni madawa ya aina gani, haya madawa yanapaswa yawe wapi, yasafirishweje, katika kiwango gani. Karibu Dr.
Asante Kamanda wa Polisi wa mkoa wetu wa Dodoma. Kwanza nianze kwa kupongeza kazi kubwa mnayoifanya kama Jeshi la Polisi katika mkoa wetu wa Dodoma, lakini pia kwa kazi kubwa ambayo mmeweza kuifanya kuweza kufanikisha kukamatwa kwa dawa hizi za binadamu ambazo zilikuwa ziingizwe kwenye soko la dawa ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Kwa kweli mna kila sababu ya kupongezwa kwa kazi kubwa mnayoifanya. Katika kufuatilia na Tumepekua mzigo wa dawa ambao umekamatwa, tumekuta kuna dawa aina 8 ambazo zina nembo ya serikali kwa maana ya Government of Tanzania kupitia MSD. Dawa hizo ni drip aina ya sodium chloride, kuna dawa za vidonge aina ya phenobarbital kitaalam, lakini kuna dawa ya doxycycline, omeprazole, metronidazole, amoxicillin, ciprofloxacin pamoja na ampiclox. Dawa hizi zote zinatumika kutibu binadamu, lakini pamoja na kukuta dawa ambazo zina nembo ya MSD, zipo dawa nyingine nyingi ambazo hazikuwa na nembo ya MSD, lakini kama mnavyoziona, lakini upo utaratibu tofauti tofauti katika manunuzi ya dawa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Zipo dawa ambazo zinatoka Bohari Kuu ya Dawa MSD, lakini mikoa yetu yote ina washitiri binafsi kwa maana ya prime vendors ambao wana supply dawa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa hiyo dawa nyingine unaweza kuzikuta ziko kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, lakini hazina nembo ya MSD, kwa maana ya kwamba zinaweza kuwa zimetoka kwa mzabuni mteule ambaye kila mkoa ina mzabuni wake kwa maana ya prime vendor. Kwa dawa hizi ambazo tumeziona zilizokamatwa ni mchanganyiko kama nilivyoeleza awali, lakini kwa maelezo zimetokea mkoani Tabora na kufikia kwenye gesti moja kwenye mkoa wetu wa Dodoma, na lengo ilikuwa ni kuzisambaza kwa maana ya kuziuza kwenye maduka ya dawa binafsi yaliyopo ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Lakini uuzaji na ununuaji wa dawa za binadamu kwenye maduka unalindwa na sheria ya Pharmacy namba 1 ya mwaka 2011 ambayo kitabu chake kiko hapa katika kifungu namba 34(1) na namba 36(1) inatoa maelekezo ya namna gani dawa za binadamu ziweze kununuliwa, kuhifadhiwa na kuuzwa. Kwa hiyo ipo sheria ambayo inalinda eneo hili la dawa. Kwa hiyo uuzaji au usambazaji wa dawa kama ulivyotokea kwa huyu mtuhumiwa aliyekamatwa unaenda kinyume na sheria ambayo inasimamia swala la dawa, ambayo pia sheria hiyo inatoa maelekezo ya adhabu ambazo zinastahili kuchukuliwa. Lakini pia mtuhumiwa amekamatwa na dawa kama tulivyoziona na vifaa tiba ambayo ni mali ya serikali, na ipo sheria ambayo inalinda mtu anapokamatwa na mali za serikali, na nyingine kama nilivyosema ambazo hazina nembo za serikali, lakini pia zinaweza kuwa zinatoka kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa kamanda wa polisi, naomba nitoe wito kwa wafanyabiashara lakini pia watoa huduma wetu kuto kujihusisha na ununuzi wa dawa na bidhaa za afya kutoka kwenye vyanzo ambavyo havifahamiki, kwa sababu ni kuenenda kinyume na sheria ambayo inalinda dawa pamoja na vifaa tiba. Kwa hiyo wanashauriwa, wafanyabiashara wote wanashauriwa kununua dawa kutoka kwenye maduka ya dawa yaliyosajiliwa, narudia tena, yaliyosajiliwa na Baraza la Famasi la Tanzania ambalo ndio msimamizi mkuu wa bidhaa za dawa pamoja na bidhaa zote za afya ndani ya nchi yetu. Lakini pia nitoe wito kwa wafanyabiashara hawa na watoa huduma wetu kuto kujihusisha na ununuaji au na watoa huduma ambao sio waaminifu, ambao kwa namna moja au nyingine wanatia doa kwenye serikali yetu ambayo inafanya kazi vizuri ya kuhudumia wananchi, wanapochukua dawa au kuiba dawa ambazo zingeweza kusaidia wananchi ili ziweze kuuzwa basi kujipatia kipato. Naamini sheria zipo na zitafuata mkondo wake kwenye hili. Lakini pia hatua kali za kisheria zinaweza kuchukuliwa kwa watumishi wasio waaminifu ambao kwa namna moja au nyingine wanafanya hujuma ya kuchukua dawa na vifaa tiba kwenye maeneo yetu ya kutolea huduma, hivyo kufanya huduma zisiboreke. Napenda sasa kushukuru kwa nafasi hii. Asante sana.
Ndugu waandishi wa habari, mmeona sitaki kuongeza zaidi. Nitoe wito tu kwamba watu wawe makini, watu wafuate miiko ya kazi zao wanazozifanya, wasijihusishe kwenye biashara na watu ambao hawana taaluma hii wasifanye. Nilishawaambia ukiingia Dodoma ni vigumu kutoka. Huyu mtu aliingia Dodoma akitokea Tabora, lakini mkazi wa Dar es Salaam Mbagala, alipotaka kutoka tumemkamata, na sasa nasema kila mchuma janga atafanyaje? Huwa na ndugu zake.
Kila mchuma janga hula na ndugu zake. Sasa hawa wataanza kuhangaika juu yake. Kama na ndugu watakwenda kuomba dhamana, unaambia hati ya nyumba isiyohamishika, kwenda mahakamani, kwenda polisi, kwenda magerezani. Sasa amechumba janga hili, lazima awe ale na ndugu zake. Watu wote tunasema nitoe shukrani kwa watu wote ambao wanaolipenda jeshi la polisi, na najua ni Watanzania wengi, waendelee kuliunga mkono jeshi la polisi. Mkoa wa Dodoma linafanya vizuri, waendelee kutupa nguvu na kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu. Bila taarifa haya tusingeweza kufahamu. Ni kwa sababu ya imani yao juu yetu ndio imepelekea sisi kupata dawa hizi. Dawa hizi kama nilivyosema mmeziona. Hizi ni dawa mbalimbali, umeona mpaka drip, dawa mbalimbali mnaziona. Daktari, dawa gani?
Hii ni artesunate injection.
Injection.
Ni dawa ya sindano.
No. Hizi zinatakiwa zikae kwenye friji, mahali panapotakiwa, kwenye eneo ambalo lina ubaridi, lakini angalia zoka zinabebwa kienyeji ambazo zingeweza kuleta madhara. Naona dawa hizi. Dokta, naziona hizi. Aina gani dokta?
Hizi ni gentamicin.
Gentamicin. Kwa hiyo mnaweza kuona, mnaona drip hizi ziko hapa. Anatembea na drip. Drip mnaziona. Lakini mnaona kuna mabox box. Naona box kubwa hata haliwezi kunyanyuka. Naona limejaa dawa hii. Lakini mnaona, angalia ubebaji wenyewe wa dawa huu. Unabebwa kwenye sulfate. Hizi nyingine mnaziona ziko kwenye sulfate. Hiki ni kifuko kikubwa cha sulfate. Unakiona? Huu si ubebaji wa dawa za namna hii za binadamu. Ni ubebaji wa kiuhalifu, ni ubebaji wa hovyo, ni ubebaji unaokwenda kuleta madhara kwa binadamu wenzako. Na hazina mpangilio. Amebeba kama amebeba nyanya, amebeba kitu chochote, hazina mpangilio wote, mnaliona gunia hili. Kwa hiyo sasa, waandishi wa habari, tusaidiane tuweze kujenga nchi yetu. Serikali imefanya juhudi kubwa kujenga vituo vya afya kila kata. Tofauti tangu tuanze uhuru, vituo vya kata viko kila mahali, vituo vya afya. Serikali imejenga vituo vingi. Sasa hakuna sababu za wananchi wengine kuanza kujihusisha na biashara hii. Serikali inafanya kazi kubwa ya kuhangaikia wananchi wake kuhakikisha kwamba wana afya njema. Vituo vya afya viko kila mahali. Dr. wewe unafahamu. Tangu uhuru walisema kulikuwa na karibu vituo vya afya 60 na karibu na 7. Sasa tuna 300 na kitu, 60 na kitu na 7. Sasa hakuna sababu binadamu wengine kuanza kuendelea kuingia kwenye taaluma zisizowahusu na kuanza kuuza madawa kinyume cha sheria. Watu wote, utaalamu wa dawa huu unahusu maisha ya mtu, unakwenda kwa mtu ambaye amesomea taaluma. Sio kila mtu kuingia kwenye taaluma ambayo hakuisomea. Kwa hiyo tunawashukuru waandishi wa habari, muendelee kuhabarisha wananchi waepukane wale watu, hasa watu wa hovyo, waepukane na maeneo ya ovyo ya kujihusisha na vitu ambavyo haviwahusu na kutuletea madhara ya afya kwa wananchi wetu. Na huko kwa nataka tuchambue dawa moja moja kila mahali tuweze kujua thamani ya dawa hizi. Lakini mshtakiwa yuko lock hapo, tunamshughulikia. Na watu wote waliohusika naye huyu mshtakiwa tutawapata popote walipo kwa kushirikiana na baraza la baraza lipi? Baraza la pharmacy. Tutashirikiana nao hospitali kupata huyu mtu dawa za serikali zimefikaje mikononi mwa mtu binafsi. Labda tufuatilie mguu kwa mguu, kama ni wapi tutakwenda huko, askari wetu watakwenda kuhakikisha kwamba hizi dawa zimetoka wapi zikaingia mikononi kwa mtu ambaye hahusiki, mguu kwa mguu mpaka alikotoka.